Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ustaz Juma na Musoma, mtu wa watu. Lakini sasa hivi ameshakuwa na Ustaz Juma na Musoma mtu wa Harmonize. Diamond Platnumz, Ustaz Juma na Musoma hampendi kama nini. Na hapo bwana, kuna video ameweza kuposti Ustaz Juma na Musoma bwana akiwa ana funguka kwamba kiukweli katika vitu ambavyo anamshukuru Mwenyezi Mungu na ameweza kujicontrol mwenyewe na anajiaminia, anajikubali kweli kweli, ni kwamba hakuna hata siku moja ambayo ameamka akaingia kwenye peji ya Diamond Platnumz na kuanza kuangalia kuperuse, kuangalia picha zake. Anadai kwamba katika vitu ambavyo anamshukuru Mwenyezi Mungu na ameweza kujicontrol mwenyewe, anasema basi hilo ameliweza kwelikweli. Hakuna hata siku moja ameweza kuingia kwenye page ya Instagram ya Diamond Platnumz na kuanza kuperuzi kuangalia picha zake. Lakini pia mimi na sasa nikaanza kujiuliza kwamba hii sasa anakuwa anapataje taarifa za Diamond Platnumz, kwa sababu kila siku anamkosoa. Kila siku anamsema Diamond kafanya hivi, Diamond kafanya vile, Diamond kafanya hivi, Diamond kafanya vile. So mimi nikawa najiuliza kwamba sasa anapataje habari zake kama ameweza kujicontrol kutopata kabisa nafasi ya kuweza kuingia kwenye page ya Diamond Platnumz na kuangalia kuhusiana na picha zake mbalimbali na posti zake mbalimbali, video na kila kitu, muziki wake na kila kitu kwenye page ya Instagram ya Diamond Platnumz. Sasa nadhani mimi ni somo ongeaje sana, tumsikilize hapo Ustaz Juma na Musoma akizungumza.
Control yourself. Neno control yourself, kuicontrol nafsi yako ama kujicontrol wewe mwenyewe ni kuhakikisha kitu ambacho labda hakifai usikifanye, ndio kuweza kujicontrol kiasi namna hiyo. Sasa katika kitu ambacho mimi nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba nimefaulu na nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Sijawahi maishani mwangu kuingia kwenye account ya Instagram, Twitter au TikTok nikaingia kwenye account ya Diamond nikaanza kuperuzi naangalia picha. Maishani mwangu sijawahi. Na katika kitu ambacho sijawahi kukifanya ni kuona picha ya Diamond imepostiwa nikailike. Hata siku moja au nika comment, sijawahi maishani mwangu. Alhamdulillah kwa hilo Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Sijawahi katika maisha yangu, sijawahi kuona picha ya Diamond imepostiwa nikailike au nika comment, sijawahi kufanya kitu hicho maishani mwangu. Ni mafanikio makubwa sana kufikia hatua hiyo. Au nikaingia kwenye account ya Diamond ya Instagram au account yote nikaanza kuperuzi picha zake, sijawahi maishani mwangu. Sasa wewe unanishauri kwamba nimpende, sijui nisimseme, sijui niseme nini. Yaani ni sawa sawa unanishauri kwamba niingie kwenye account yake ya Instagram nianze kuangalia ile Instagram yake na angalia picha, oh jamani kapendeza, ngoja ni like. Ah jamani hapa do hapa katabasamu. Kaka mzuri. Hii nyimbo, ah jamani katoa nyimbo nzuri. Ah ngoja ni like. Hata kama amekopi, hata kama kakopi nyimbo za Nigeria, mimi kazi yangu ni kulike. Utakuwa ni ujinga. Sasa ndio mfano huo ndio wasanii wa bongo movie. Bongo movie mmekosa sasa hivi. Si mmekosa cha kuigiza, mmekosa cha kufanya. Nyinyi baada ya kukaa chini mkaandika movie nzuri, mkaandika script nzuri, mkaangalia location nzuri, mkafanya movie zikawa nzuri, zikawa za kisasa. Hamna pia sasa hivi hamuumizi vichwa, mnabaki kila nyimbo atakayotoa Diamond mnacheza mara mnafanya hivi, mara sijui kina nani. Mradi tu mpostiwe. Ushamba huo. Ushamba. Usicheze nyimbo si challenge ili mradi upostiwe na ufotokopini. Ukishajiona umepostiwa na mafotokopi huko wakina Diamond unajiona star. Ustar utaupata kwa kucheza movie nzuri, wewe bongo movie. Ustar utaupata kwa kucheza movie nzuri na script yako ukaigiza vizuri, hapo ndo utapata ustar. Ustar hautaupata kwa kupostiwa na Diamond au Au media ya fotokopini. Kwa hiyo acheni upuuzi wa kucheza cheza nyimbo zilizokopiwa eti mpostiwe na kina Dynamo. Ni madharau sana nyewe watu wa Bongo Bongo Movie. Kitoa nyimbo hata kama za kukopi unaona wanacheza mara wanafanya hivi ding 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 ding. Wanacheza ili mradi tu wanataka wapostiwe na Dynamo. Uchamba huo. Yaani nyimbo mbovu hata kama majimbo ni mabovu kaiba kakopi. Wewe unakuta wasanii wa Bongo Movie sasa baada nyewe wasanii wa Bongo Movie baada ya kuumiza vichwa na kuandika script nzuri na kuwaza vitu vya kuigiza mfundishe jamii, mmebaki mtandaoni sasa mnaanza kucheza cheza nyimbo za ovyo ovyo za Dynamo za kukopi ili mradi tumpostiwe. Mradi tumpostiwe. Ushamba huo. Ushamba. Mradi tumpostiwe. Ushamba huo. Ushamba. Control yourself. Neno control yourself, kuicontrol nafsi yako ama kujicontrol wewe mwenyewe ni kuhakikisha kitu ambacho labda hakifai usikifanye, ndio kuweza kujicontrol kiasi namna hiyo. Sasa katika kitu ambacho mimi nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba nimefaulu na nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Sijawahi maishani mwangu kuingia kwenye account ya Instagram, Twitter au TikTok nikaingia kwenye account ya Dynamo nikaanza kuperuzi naangalia picha. Maishani mwangu sijawahi. Na katika kitu ambacho sijawahi kukifanya ni kuona picha ya Dynamo imepostiwa nikailike. Hata siku moja au nika comment, sijawahi maishani mwangu. Alhamdulillah kwa hilo Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Sijawahi katika maisha yangu, sijawahi kuona picha ya Dynamo imepostiwa nikailike au nika comment. Sijawahi kufanya kitu hicho maishani mwangu. Ni mafanikio makubwa sana kufikia hatua hiyo. Au nikaingia kwenye account ya Dynamo ya Instagram au account yote nikaanza kuperuzi picha zake. Sijawahi maishani mwangu. Sasa wewe unanishauri kwamba nimpende, sijui nisimseme, sijui niseme nini. Yaani ni sawa sawa unanishauri kwamba niingie kwenye account yake ya Instagram nianze kuangalia ile Instagram yake na angalia picha, oh jamani kapendeza, ngoja ni like. Ah jamani hapa do hapa katabasamu. Kaka mzuri. Hii nyimbo ah jamani katoa nyimbo nzuri. Ah ngoja ni like. Hata kama amekopi, hata kama kakopi nyimbo za Nigeria, mimi kazi yangu ni kulike. Utakuwa ni ujinga. Sasa ndio mfano huo ndio wasanii wa Bongo Movie.